Mtazamaji, viongozi wa kidini mjini Kisumu wakiongozwa na mwenyekiti wa NCCK tawi la Kisumu Bwana David Kodia wamekashifu maandamano yanayoshuhudiwa nchini sehemu tofauti tofauti. Wakizungumza na wanahabari, Bwana David Kodia amemwomba kinara wa Azimio Raila Odinga kukomesha maandamano hayo na kuketi chini na Rais William Samoei Ruto ili kusuluhisha ama kutoa suluhu ama kupata suluhu ya kudumu. Vile vile viongozi hao waliomba maafisa wa usalama kukomesha kudhulumu waandishi wa habari.
Mkaji wa Nyalenda na tena ndio chairman wa UDA Nyalenda. Na jambo ambalo limetuleta mahali hapa ni mambo mawili tu. Ni hali jinsi ilivyo na haitupendezi, manake ni inachafua mji huu na inaleta sura mbaya kwa mji mzuri wa Kisumu uliobobea. Kwa saizi investors wanaona ni kama ni ngumu kuishi na sisi. Na je, wakitoka tutapata kazi wapi?
We urge the Azimio leadership to suspend the demos and make a new approach in presenting their demands through a judicial as well as dialogue processes. Let them seek a fresh appeal to the Supreme Court to revisit the opening of the server. This order was issued during the last hearings by the Supreme Court of Kenya, and it was never obeyed.
Sasa sisi wazee ndio tunazika watoto wetu badala watoto watuzike. Kwa hakika hii maandamano tunaomba si kwa ubaya, lakini ikaweze kukoma ili maendeleo wilayani ikaweze kuendelea. Watoto wetu Kisumu hawasomi, region zingine wanasoma. Watu hawaendi kazi, region zingine zina advance. Why we? Kwa nini sisi tusiamke kichwa tujue kwamba kwa hakika maisha inatubakia. Wazee wanaenda na sisi vijana tunapoharibu hatutapata na letu la kutupenyesha hata mbele. Tutazidi kubaki hivyo na Kisumu itaitwa mji mbaya ili hali ilikuwa mji bora zaidi hapa Kenya.
There are some protesters who have taken advantage of the demonstration to create illegal barricades as means of fleecing money from innocent motorists, making the latter appear to be the problem. The demos have affected learning in many day schools, and this is not fair to our children's future.
And I am a member of UDA. Nyalenda, I'm the secretary of UDA. So I want to talk about the peaceful protest that is going on in Kisumu County. I am saddened. It's okay, we have a right to express ourselves, but I'm saddened with the way we are doing it. We are chasing investors out of Kisumu, and yet we need to develop. So I am appealing to young people. It's high time we move from where we are and go to another place. Progression is better, but we are retrogressing. The moment you are beginning to chase investors, the moment the development that was already done in Kisumu is going down, it's actually us young people are supposed to sit down and be sad, because then there is no future for us and our kids. I am appealing to you. When we destroy roads, when we destroy shops, when people outside there see they cannot come to Kisumu because they think Kisumu is not safe, who is going to suffer? Who is going to cry? It is we young people, and the future and the present belong to us.
The President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, to distinguish himself as a national leader and must liberate himself from the Cold War era with his predecessor Uhuru Kenyatta. Legally and constitutionally, he remains the father of the nation. As a father of the nation, his words must be hinged on wisdom rather than threats. He must cool down and appreciate the power and responsibility he has for the unity and future of this nation.
Chenye kinafanyika Nyalenda saizi ni kuharibu vitu za watu, kupoteza mali za wengine, kufanya wengine wawezi fanya business zao. Someone can take a sick one to hospital. Someone can take his son or his child to school just because someone has a right to pick.